Ukitaka kumuondoa mtu yeyote ambaye yuko mahali fulani kiuhalali, ama wewe unafikiri ama unaona yuko pale isivyo halali, ni lazima utaratibu ufuatwe. Watu wale walikuja katika eneo lile hawana amri hata ya mahakama inayowaamuru ama iliyowapa mamlaka ya kuondoa kampuni yetu katika ile eneo. Lakini kama haitoshi, mahakama ikishatoa amri ya mtu kuondoka mahali, ili madalali waweze kuwa na uhalali wa kuja kumuondoa mtu kwenye eneo, ni lazima wale madalali wateuliwe na mahakama. Hawakuja na amri ya mahakama yoyote. Kama notice ingeletwa ingebandikwa pale, tutaenda kuangalia pale, hakuna notice yoyote. Kama ni amri ya mahakama ingebandikwa, hakuna amri yoyote. Kwa kimsingi ni kwamba nataka umma wa Moshi ufahamu kabisa kwamba eneo lile lilivamiwa, ni kama jambo
Ni mazingira ya kuteka hivi, maana watu waliingia kihuni pale. Lakini mbili, unakwenda kwenye eneo la mtu kumuondoa. Viongozi wa serikali walitakiwa kuwepo, aidha mtendaji wa mtaa ama mwenyekiti wa mtaa, hawakuwepo. Kwa hiyo katika hali ya namna ile, sisi hatukuridhishwa na lile tukio, kwa sababu kampuni yetu iko kiuhalali. Unapoiona MEKU`S iko pale, tuko pale kwa uhalali. Unapoiona Community Petroleum Limited iko pale, iko pale kiuhalali, na tuzungumzi kwa porojo. Uko mkataba. Hii ni deed of settlement ambayo tuliingia baina ya Oryx na Community Petroleum Limited, na mkataba huu ulisainiwa na pande zote zilizokuwa kwenye mkataba. Wakili alosimama kwa niaba ya Community yuko hapa, muhuri wa Oryx uko hapa, na makubaliano haya yalisainiwa mbele ya mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Moshi, muhuri wake huu hapa. Kwa tunapozungumza kwamba pale tulitolewa kinyume na utaratibu, tulivamiwa, ni kama kitu chenye mfano wa kuteka cha kihuni hivi, ni kwa sababu tuna uhalali wa kukaa pale na tuko pale kwa mujibu wa sheria. Lakini sisi baada ya kuona uharibifu ule umetokea, kama kampuni tuliwasiliana na mawakili wetu. Mawakili wetu wakachukua hatua, wakaenda mahakamani kufungua, kuiomba Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya waweze kufanya mapitio ya maombi kadhaa, kwamba moja, kufanya mapitio ya kuomba kuwaondoa wale watu kwenye maeneo yale, kwa sababu walikuwa wameingia kinyume na utaratibu. Na maombi yao tuliyaomba yalikuwa ni miscellaneous application namba 114 ya mwaka 2019. Lakini mbili, tukafungua maombi madogo baada ya kuona kuna dalili fulani ya vihatarishi, kwa sababu ziko mali ziko pale tuliacha, kwa sababu walikuja kutuvamia na watu waliondoka. Ile ni eneo la biashara pale, zimebaki mali nyingi mno na zinaharibika, zinaendelea kuharibika na zitazidi kuharibika. Kwa ikabidi tuiombe mahakama ndani ya maombi yao ya kutaka wale watu waondolewe pale, mahakama itoe zuio la muda la kuzuia watu wasiingie kwenye lile eneo. Na baada ya mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya kujiridhisha juu ya maombi yetu na umuhimu wake, mwenyekiti alitoa oda hii hapa. Ilitolewa oda ya mahakama kuwaamuru watu wa Oryx na walioko pale wasifanye chochote katika eneo lile. Na oda hiyo ilitolewa tarehe 6 mwezi wa 5, tarehe 6 mwezi wa 5 mbele ya mwenyekiti. Hii hapa. Lakini hii oda ilizaraulika, haikutekelezwa. Mali zikazidi kuharibiwa, Vitu vikazidi kuvunjwa, ili hali amri ya mahakama imetolewa na wanavunja, walikuwa wanavunja usiku wanakuwa kwa tochi. Baada ya kutokea hali ya namna hiyo, sisi tulijiongeza na mawakili wetu wa kampuni, tukatoa taarifa hizi kwa OCD wa wilaya ya Moshi kwamba Mheshimiwa OCD, iko amri ya mahakama imetoa zuio pale, chochote kisiendelezwe. Baada ya kutoa taarifa zile, na tukataja wahusika kwamba ni Oryx na watu wengine ambao Oryx wao wanawajua. Mpaka leo, na inatupa mashaka makubwa sana, mbali na kuripoti taarifa hizi kwa OCD, hatujajua na hatuna taarifa wale wahusika tuliowataja walihusika na uharibifu na uvamizi ule wamekamatwa lini? Wale wahusika tuliowataja wamepelekwa mahakamani lini? Sasa tunajiuliza, hivi hawa Oryx wao ni kina nani? Wana nguvu kiasi gani cha kufanya ofisi ya OCD ya wilaya ya Moshi isiweze kuchukua hatua? Inatupa mashaka makubwa na sintofahamu, na tunasikitishwa sana na jambo hili. Kwa mimi nimuombe OCD kwamba tulishataja wahusika waliohusika na uvamizi ule na uharibifu, tunaomba wahusika wale wachukuliwe hatua. Hawa wameamua kutoheshimu amri ya mahakama na OCD anajua hatua hawajachukuliwa. Hawa watu wameambiwa wasiharibu mali kwenye lile eneo. Mimi nitoe rai kubwa sana, kuna haja kubwa sana ya viongozi wa kiserikali na mamlaka za kipolisi kuchukua hatua dhidi ya watu hawa na uonevu mkubwa wanaofanya dhidi ya kampuni yetu. Lakini kama hiyo haikutosha, tulienda polisi baada ya uharibifu ule kutokea, tukaenda kufungua kesi, tukatoa taarifa, tukashauriwa pale polisi tufungue kesi Arabii hapa, tukafungua kesi dhidi ya ukiukaji halali wa amri ya mahakama na uharibifu katika eneo lile. Tunataka tujue polisi, hawa watu tuliowataja na kuwafungulia kesi wamechukuliwa hatua gani mpaka leo? Wamepelekwa mahakamani lini? Ambao maombi haya tulifungua kuiomba mahakama iturudishe kampuni ya Community Petroleum katika eneo lile almaarufu kama MEKU`S. Mahakama ikasikiliza mawakili wa pande zote mbili, mawakili wa Oryx, mawakili wa Community. Mahakama ikatoa maamuzi juzi. Oda hii imetoka tarehe 13 mwezi wa 5. Tarehe 13 mwezi wa 5. Hii hapa. Oda hii ina maelekezo kadhaa. Nisome maelekezo yaliyoelekezwa kwenye oda hii. Elekezo lilosoma kwenye oda hili linataka Community Petroleum Limited wanaamuriwa kurudishwa katika eneo lao waliloondolewa kinyume na utaratibu. Lakini mpaka leo watu wa Oryx kwa ubabe wao na kwa mbinu zao wanazozijua wameendelea kubakia kwenye eneo lile na kuendeleza shughuli na kukaidi amri ya mahakama iliyotolewa. Ninafahamu serikali yetu ni serikali sikivu. Serikali yetu ni serikali ya wanyonge. Niombe mamlaka za kiserikali ziweze kuingilia kati jambo hili ili haki hii ambayo tayari imeshatangazwa na mahakama dhidi ya kampuni yetu iweze kupatikana. Lakini mbili, katika eneo lile ziko mali zinaharibika, ziko mali zinaendelea kuharibika na zitazidi kuharibika. Kwa hiyo tunaomba mamlaka husika Kurudi kwenye lile eneo ili kuepuka hasara zaidi tunaweza kuipata leo na huko baadaye. Lakini nyie mnaelewa eneo letu lile la MEKU`S lina wafanyakazi pale zaidi ya wangapi mzee?
Kama 60 hivi.
Wafanyakazi kama 60. Wako vijana wamekosa ajira kwa sababu ya uporaji na uingiaji wa lile eneo isivyo sahihi uliofanywa na Oryx. Kampuni hii inamiliki sheli, tunalipa kodi pale, serikali inapata kodi. Kampuni hii tuna eneo la biashara pale la vinywaji na chakula, tunalipa kodi kwenye serikali, tunaingiza kodi kwenye serikali. Kwa mimi niombe mamlaka husika ziweze kutusaidia, haki iweze kupatikana. Huu ni uonevu mkubwa na tunasikitishwa sana na tukio hili ambalo limefanywa dhidi ya kampuni yetu, hasa katika eneo maarufu la biashara yetu pale ya vinywaji na chakula inafahamika kwa jina la MEKU`S.